Ungana na Ali Kashmiri kwenye kuangalia Tanga na Maendeleo ya Thinkers TV.
Wengi wao wanasema kijana ni taifa la kesho. Vipi kwenye kujenga taifa la leo? Wajua hujui, leo kwenye Tanga na Maendeleo utafahamu kinagaubaga. Mimi naitwa Ali Kashmiri, nyuma ya kamera ni Peters 255, na siku zote tunasema kwenye kujenga jambo letu basi tushirikiane na tuwe wamoja katika kuhakikisha tunafika malengo ya kuleta juhudi na maendeleo. Na hii ni 2020, mwaka ambao kila mtu anatamani kufanya mabadiliko makubwa, haswa wewe kijana ambao unapata nafasi ya kutazama Thinkers TV. Hakikisha tayari umesha subscribe YouTube channel yetu ili kwenda sawa kwa chochote ambacho tutakipandisha kuweza kupata notification, kwa maana ya taarifa kwamba kuna jambo ambalo nasi tumekusogezea karibu kwenye platform yetu ya Thinkers TV. Na kiti hiki leo hii amekikalia nani? Najua humjui, lakini utamjua mara baada ya kurudi.
Tanga na Maendeleo.
Karibu sana.
Yes, mimi naitwa Gibson George Bayona, ni mtumishi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga kama afisa tawala serikali za mitaa, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na maendeleo na kijamii. Kwa hiyo ni mtu mdau wa mijadala. Na ndio maana nimeweza kusema kwamba ni fursa pekee kuwa hapa ili kuweza kuendeleza hiyo tija ya mijadala.
Sawa, na mjadala huu leo utamgusa hasa kijana kwenye nyanja ya kimaendeleo zaidi. Tumeshuhudia vijana sasa hivi wamekuwa na mwamko mkubwa sana wa kwenye kuhitaji maendeleo kwenye nyanja mbalimbali. Ukizungumzia siasa utawakuta, kwenye michezo utawaona, kwenye nyanja mbalimbali. Lakini kubwa zaidi tuweke kwenye usawa, kwa maana kwenye ustawi wote huo, kwenye sehemu zote. Tuingie kwanza kwa mkoa wetu wa Tanga, kwa sababu ni sehemu ambayo tupo na tutaijadili na hata kwenye sehemu nyingine. Kijana huyo ambaye tunamtambua sisi kwenye kuleta maendeleo, hivi ushirikishwaji wa huyu kijana kwenye kuleta maendeleo, ukaribu, kwa maana kuwekwa kwenye ukaribu wa kushirikishwa, bwana kuna hiki na hiki, kwa mkoa wetu wa Tanga hapa, nafasi hiyo anaipata kweli?
Yes, mimi nadhani na kijana mwenyewe anatakiwa kujitambua, lakini pia kuona namna gani ambavyo anaona channel na chance za kuweza kujishirikisha yeye mwenyewe kwanza, huku akiwa ametengenezewa mazingira, na mazingira yanatengenezwa na wadau, jamii yenyewe, serikali na mazingira kwa ujumla. Lakini yeye mwenyewe namna gani ambavyo anajipambanua na ni kitu gani ambacho yeye anataka kushiriki. Lakini si hilo tu, katika shughuli za maendeleo hapa tunazungumzia ushiriki wa pamoja vijana wote, na kikubwa tu ni mazingira ambayo yanamfanya kijana aweze kuona tija ya kufanya jambo na kuweza kujikwamua yeye kama yeye, lakini pia kuweza kufanya kitu kwa ajili ya taifa lake. Kwa hiyo kwa mkoa wetu wa Tanga bado fursa zipo na ni nyingi sana ambazo zinaweza zikampa nafasi kijana kuweza kujipambanua. Nadhani ni jana juzi hapa tumekuwa na mjadala mkubwa sana kati ya serikali na wadau hawa wa masuala ya ujio wa bomba la mafuta. Na siku za nyuma tulimwona Mheshimiwa Rais akimpokea Mheshimiwa Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kule kijijini Chato, na walizungumza kinagaubaga kuhusu namna gani ambavyo tunaenda kwenye hatua sasa ya matured stage, kwa sababu tayari primary levels na stage zote zimekwisha kamilika na tunakwenda kwenye stage sasa ya utekelezaji wa mchakato wa bomba la mafuta.
Naam. Museveni.
Sasa ukiliangalia ile automatically unaona namna gani ambavyo wanatanga wao wenyewe lazima wawe wa kwanza kuona fursa na kuweza kuzitafuta. Tumekuwa jana na mjadala mzuri kati ya mkuu wa mkoa ambaye ndiye mwenyeji wa mchakato huu, lakini pia tulikuwa na katibu mkuu wa nishati Engineer Zena Saidi, tulikuwa na mbunge wa mgombea ubunge wa jimbo la Tanga ambaye ni waziri wa afya, lakini pia tulikuwa na katibu tawala wa mkoa wa Tanga, lakini zaidi ya yote tulikuwa na mwanasheria mkuu wa serikali na mkurugenzi mkuu wa TPDC.
Tanga mjini. Naam.
Hao wote ni watu ambao waliwasilisha mada kila mmoja kwa engo yake kuona namna gani ambavyo mtu anaweza kanufaika na lipi. Mwanasheria mkuu wa serikali anaenda kwenye engo la kisheria na mikataba, na tulikuwa na mjadala wa local content. Lakini pia ukimsikiliza katibu mkuu wa nishati, wote hao wanajaribu kuonyesha namna gani ambavyo mlango uko wazi kwa wanatanga kushiriki. Lakini mimi zaidi wanatanga wao wenyewe walidai wanataka kupata taarifa ya fursa zilizopo, kwa maana ya kwamba hey, sasa hivi tupo katika hatua ipi, kinatakiwa kitu kipi, na mwanatanga anaweza akaintervene vipi katika hilo. Nadhani wadau kama mfanyabiashara huyu Bwana Nkwabi waliraise kitu kama hicho. Kwa hiyo kama ofisi ya mkuu wa mkoa tumepewa task sasa ya kuwa tunaona namna gani tunaweza kuwalink kitaarifa na maarifa mbalimbali ambayo yanaendelea katika mchakato mzima wa bomba la mafuta. Sasa ni nafasi ya vijana kufikiria Wanaweza wakaintervene vipi, kwa sababu mradi huu utataka vitu vingi. Kuna yale ambayo ni heavy duty, lakini kuna vitu vya kawaida. Kuna vyakula, kuna mambo mengi, kuna kazi nyingi ambazo zote kijana wa Tanga anaweza kushiriki.
Tunamtaja kijana haswa kwenye kuleta maendeleo kwenye hizi nyanja mbalimbali, lakini kwenye kumtambua, sera ya kijana inamtambua vipi kijana kwenye uchangiaji? Kwa sababu hapo anatajwa kijana, unasikia labda kwenye mradi wa bomba la mafuta kuna asilimia labda kadhaa ambayo inahitaji vijana kwenye kuomba maombi na vitu kama hivyo. Tukiangalia kwenye sera ya kijana inamtambua vipi kijana kwenye kupata ushirikiano mzuri kwenye hii miradi?
Nafikiri serikali imeweka platforms kwenye halmashauri zetu ambazo of course zinaisimamia hiyo sera ya vijana kwamba wanashirikishwa vipi, wanawezeshwa vipi kwa maana ya kwa nyenzo na kiuchumi. Na halmashauri yetu nilipata bahati pia iliwasilisha mara nafikiri kwenye baraza maalum na wakakiri kwamba mkurugenzi wa halmashauri ya Tanga anasema wanao mpango na tayari wanayo platform ya kuweza kuwajengea uwezo wananchi kwa ujumla, hasa vijana kupitia idara ya maendeleo ya jamii kuhusu kushiriki katika mchakato huu. Kwa hiyo naamini kupitia platform ambazo ziko formal tayari wana utaratibu wao. Sasa tunachotakiwa ni kupush kuona utaratibu huo unafanyika na wao wameahidi kwamba watatekeleza, na mchakato ndio umeanza. Kikubwa ni kuona tu namna gani ambavyo inaweza kuwa na tija kwa vijana na wanatanga kwa ujumla.
Tanga na Maendeleo.
Serikali ya awamu ya tano nimeona imeamini sana vijana kwenye kufanya vitu vikubwa zaidi. Hata ukiangalia sekta mbalimbali, kwa maana kwenye ngazi mbalimbali za uongozi, tumeshuhudia Mheshimiwa Rais akiwa anakabidhi nafasi hizo kwa vijana na anaamini kwamba ana uweledi mkubwa wa kufanya kazi. Kwa tathmini yako ambao unaiangalia, tunashuhudia hata mambo makubwa ambayo wanafanyika vijana hawa ambao wanaifanya, na sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi kwa maana ya awamu nyingine. Kwa miaka hii mitano vijana hawa ambao wamekabidhiwa kwenye nyanja mbalimbali za uongozi, unaamini kazi ambayo wameifanya imefikisha Tanzania sehemu gani hasa? Hata watu wengine wa nje wanatuangalia hivi sasa, tumekuwa wakubwa zaidi.
Ya kwanza, vijana wao wenyewe wameanza kwa kujiamini, kwa kuthubutu, si tu katika uongozi lakini hata katika nyanja za ubunifu, innovation and creativity. Unaona mtu ana confidence, ana wazo lake na analifanyia utekelezaji, analifanyia pitching. Unaona punch ya vijana wa kileo na vijana imekuwa tofauti kidogo kwa maana ya wanakimbizana pia na teknolojia, lakini katika uongozi vijana wameendelea kujipambanua kuonesha uwezo wao. Sasa ilikuwa ni mapokeo ya walio juu yetu kwa maana ya wenye mamlaka ya uteuzi ama kupendekeza wafanye nini katika uongozi, lakini pia ama kutoa ridhaa kwa maana ya wapiga kura ilikuwa bado kuna ombwe katikati, lakini kwa sasa tumeona kuanzia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, wasaidizi wake wengi amewapa nafasi vijana katika nafasi mbalimbali, lakini pia katika nyanja private sector pia vijana wanafanya kazi kubwa sana. Ila pia katika uchaguzi huu ambao nadhani tutauzungumzia kwa undani zaidi kwenye kipindi hiki ni kwamba pia vijana wamejipambanua sana kwa maana ya kuweza kujitokeza. Wapo ambao wamefanikiwa, wameaminiwa na vyama vyao kwa maana ya wajumbe, lakini na sasa wapo kwenye mchakato, lakini wapo ambao wamekwama ikiwa ni ngazi ya kujifunza. Kitu kubwa ambacho nashauri tu ni kwamba wajaribu tena na tena, wasipotee, kwa sababu wanapopotea wakaja vijana wengine au wanakuwa wamekosa consistency. Wale ambao wamejaribu sasa kwenye majimbo yao waanze kutumia vipawa vyao na karama zao kuweza kupanda mbegu taratibu, lakini kuisaidia jamii, si tu kwa faida ya kuja kupata nafasi, lakini ya kurudi kwa jamii, kama ambavyo tulirudi kwamba okay, mimi ni wa hapa, naombeni mniamini, naweza kuwa mbunge wenu. Tutumie pia wakati huu kurudi tena katika kipindi ambacho ni cha maisha yanaendelea, kuonyesha uwezo wetu, kwa sababu unaweza kukuta kuna mchango mkubwa unaweza kuutoa kwa kile kipawa chako na uwezo wako na nguvu yako kama kijana, lakini motisha iliyo ndani yako inayokusukuma ukaleta maendeleo na mabadiliko pale. Kwa hiyo kipindi cha uchaguzi mkuu kimekuwa pia ni nafasi nzuri ya vijana kujipambanua. Awamu ya tano kwa maana ya Mheshimiwa Rais, yes, it's a brilliant kwa maana ya jinsi ambavyo amemwamini. Sasa ni kipindi cha wale walioaminiwa kuweza kuprove, na wameprove, wamejitahidi, wamefanya wanavyoweza. Sasa ni kuprove zaidi ili kuweza kuwafanya wengine waaminiwe. Na kikubwa zaidi ambacho nikumbushie ni kwamba vijana wanaopata nafasi hizi za kuaminiwa, kwa maana kama umepata nafasi ya uteuzi, nafasi ya uwaziri, nafasi ya ubunge, umekuwa CEO, umekuwa director, katika nafasi yote ile ni muda wa kuendelea kuibeba ajenda ya vijana ili kuwasaidia vijana wengine. Kumekuwa na changamoto kwamba wengi wakishapata majukumu haya wanakuwa busy sasa na hayo ambayo wameyapata, kwamba umekuja kama kijana, yes, ilikuwa ni ajenda yako huku, umepata sasa nafasi kwamba bwana unashughulikia sekta hii, unakuwa sasa deep sana huko, unasahau kwamba okay, ajenda iliyokufikisha hapo ni ujana wako, ambapo lazima uendelee kufanyia kazi na kuwasemea wengine ili waweze kuwa kuinuka kufika hapo ulipofika, kuendelea kuwasilisha changamoto za wengine ambao wanatarajia sauti yao iweze kufika kupitia wewe ambaye uliweza kupita hapo kwa ujana wako.
Tanga na Maendeleo.
Sasa hivi tumeshuhudia miradi mikubwa mbalimbali ikiwemo kuna mradi ambao Mheshimiwa Rais alileta ndege ambazo ndege hizi pia zimehakikisha ama zimetufikisha kwenye uchumi wa kati, lakini pia vile vile ujenzi wa reli ambayo inaendelea hivi sasa, na hata Tanga pia tumeona ukarabati ukiwa unaendelea na umetoa ajira kubwa sana. Lakini wengi wao wamekuwa na maneno ambayo yanaleta mgagaziko, kwa maana kama uchochezi kwa watu wengine kuwaambia kwamba hiki kitu kilichopo si hiki ni hiki, kwa maana kwamba ndege zimenunuliwa lakini hatuzioni zikiwa zinafanya kazi, hatuzioni zikiwa zinaingiza kitu. Na unakuta huyu anaongea hivi ni kijana ambaye yuko mtaani, hajajipambanua kwamba yeye anataka kufanya jambo ambalo linaleta maendeleo.
Asante sana.
Hiyo nayo inakuwa ni changamoto sana.
Katika uchaguzi mkuu actually ndugu yangu Kashmiri, kumekuwa kuna mambo mengi sana, mijadala mingi sana. Na niseme tu kwamba miradi mingi ambayo imefanyika katika serikali hii ni tija na ni kwa maslahi na maono yetu sisi vijana. Kwa sababu sisi ndio bado tuna, kama Mungu atatufanyia wepesi inshallah, sisi ndio tuna muda mrefu sana wa kuendelea kuweza kuiona matunda haya.
Kabisa.
Sasa lazima tuweze kuwa na maono kwa maana ya vision kwenye kitu gani ambacho tunaweza kuwa tunakijadili katika miradi hii. Niseme tu jambo moja kwamba wakati unatokea mgao wa umeme kwa miaka kadhaa iliyopita, kijana ambaye alikuwa anaendesha saluni yake, kwa sababu tunamzungumzia kijana huyu mjasiriamali, alikuwa anaweza kuingia kwa siku kutumia almost shilingi 15,000 kwa ajili ya mafuta tu.
Kabisa.
Lakini kwa siku anaweza kwa sasa kama umeme uko stable na tunaenda kukamilisha mradi wetu ambao unaenda kwa kasi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, anaweza kutumia umeme wa shilingi 1,000 tu kwa siku moja ama chini yake zaidi.
Kwa siku moja.
Lakini kikubwa ambacho naweza kukisema ni kwamba maendeleo haya yanakuwa yana connect moja kwa moja kwenye mabadiliko ya maisha ya watu. Kwa hiyo maana yake kama ulikuwa unatumia mshahara wako huo ambao ulikuwa nao mwaka 2015, unaweza kwa kuboresha miundombinu ya afya, kwa kupunguza kuleta uwepo wa elimu bure, kujenga miundombinu ya elimu na kwa mfano mkoa wa Tanga tu kwa mwezi tunapokea zaidi ya almost bilioni 1 kwa halmashauri zetu zote elimu bure. Kwa maana yake pia umepunguza pia matumizi ya kulipa ada, na kipato kile kile kinaweza kuwa kipato chenye tija kwa kipindi hiki. Na kwa akili tu ya kawaida ni kwamba miundombinu hii inaenda kutengeneza base. Ukizungumzia ndege unazungumzia taifa ambalo tumeona kwenye bajeti yetu sekta ya utalii ndio sekta ambayo imeweza kuongoza katika mapato. Lakini pia tumeona tunapoongelea mapinduzi ya 4 ya viwanda, fourth industrial revolution, tunazungumzia sekta ya ukarimu, hospitality. Unapozungumzia sekta ya ukarimu unazungumzia moja kwa moja unazungumzia utalii, na mtalii anatumia asilimia takriban 60 au zaidi ya fedha yake anaitumia kwenye ndege tu, kwenye usafiri. Na mapato haya kama taifa mlikuwa hamna ndege ambazo of course ni stable kwa ajili yenu, maana yake kuna fedha kubwa ambayo huyu anaipoteza akiwa anazunguka tu kwa ajili ya safari yake, na anakuja kutumia kipato kingine kidogo tu ambacho kinaingia kwenye yale ambayo ataweza kuyafanya atakapokuwa anatalii. Kwa unaweza ukapiga hesabu ni kitu gani ambacho shirika letu hili na ndege zetu tunaweza tukakiaccumulate kutoka kwenye utalii. Lakini si hilo tu, ndege kwa mfano Airbus inapotua Songwe kwa mfano, kuna tani na tani ya space ambayo ipo ambapo wale wanasongwe wakiwa organized vizuri wakaamua kupakia tu hata maua tu kwa ajili ya kuweza kuexport, ni fedha kiasi gani ambayo kama taifa tunapata. Sasa hivi tumeona mipango ni kuweza kuleta sasa ndege za mizigo. Tanzania tunazalisha vitu kiasi gani ambavyo vilikuwa vinakosa soko, na kupitia shirika letu tunaweza kuvipeleka nje na kupata fedha za kigeni. Lakini si hilo tu, tuzungumzie miundombinu kwa mfano flyovers. Jiji la asilimia takriban 50 ya Dar es Salaam ni kama kata moja, kata mbili hapa za mkoa wa Tanga kwa ukubwa, lakini asilimia ngapi ya Watanzania wanaoishi Dar es Salaam?
Kwa ukubwa. Wengi.
Ni wengi sana. Na wale walikuwa kwa kipindi kirefu Dar es Salaam imeingia hasara ya kupoteza billions of money kwa sababu ya kupoteza muda kwenye foleni. Ule muda ambapo watu wanakuwa kwenye movement za foleni, kuna fedha kiasi gani imekuwa ikipotea na mzunguko upi kiasi kipi umekuwa ukikwama. Sasa tunapotengeneza miundombinu ambayo inaweza kuwa kumrahisishia mtu, kwa mfano barabara za juu, kumrahisishia Mtanzania huyu anaishi Dar es Salaam kukimbizana na shughuli zake, tayari umemfanya yeye kuweza kukimbizana na tija ya kiuchumi. Na si hilo tu, Tunazungumzia ujenzi wa reli. Ujenzi wa reli maana yake tunazungumzia kuspeed up uchumi, watu kukimbizana kuweza kusafirisha mizigo, kusafiri, kufanya majukumu yao na kuendeleza mambo mengine, ambapo nchi katika dunia huko ambazo zimeendelea zote ziliwekeza katika miundombinu. Lakini miundombinu ile ina attachment ya moja kwa moja na watu, kwa sababu huwezi kuitenga na watu. Kwa sababu unapozungumzia maendeleo katika miundombinu, manake unakuwa umeboresha huduma. Unapozungumzia ujenzi wa vituo vya afya, tayari umeweza kumsaidia mama na mtoto katika kupata ubora anapojifungua. Vifo vimepungua moja kwa moja. Si tu vituo vya afya vimejengwa, lakini vimeendana na upatikanaji wa dawa direct. Sasa haya yote ukiunganisha yanaweza kuleta urahisi wa maisha kwa kijana, lakini kwa mtu yoyote ile katika kupata urahisi wa huduma.
Tanga na Maendeleo.
Kuna ubunifu wa vijana mbalimbali mavyuoni ambao wanakuwa wanabuni.
Kwa maana ya innovation.
Yes, wanakuwa wanabuni, lakini kwenye kuendeleza vile vitu, kuwapa fursa ya kipaumbele, kuwaambia bwana, tunamiandalia kitu hiki iko ambacho mnakifanyia kazi, tunataka tukione kizalishwe, Watanzania wakitumie, imekuwa ni changamoto zaidi. Kwa mfano juzi juzi hapa tumeona kwenye COVID-19 kuna vijana ambao wametumia fursa. Unakuta kuna zile mabomba ya kukanyaga hivyo miguu, ni vijana ambao wenyewe lakini baada ya nguvu kubwa sana kutumika kwa baadhi ya viongozi, watumieni hawa vijana, watumieni hawa vijana, imekuwa ni changamoto. Unahisi kuna haja kubwa sana ya serikali kutenga labda budget ya kuhakikisha kuna vijana ambao wana vitu vya kwao, wana vibuni kwenye kuwawekezea kuonekana zaidi?
Nafikiri taifa lolote lile ambalo linataka kupiga hatua lazima kuwekeza katika innovation industry. Na ndio mapinduzi ya nne ya viwanda. Tunazungumzia ulimwengu wa creativity, ulimwengu wa ubunifu na ugunduzi. Na moja kwa moja kwa Tanzania zimekuwepo platforms, of course kupitia Tume ya Sayansi tayari tunaiona ipo tayari Buni Hub, ambapo vijana wengi wamekuwa wakipeleka pale innovation zao na mawazo yao. Lakini tunachotakiwa kukifanya si tu serikali, lakini serikali yenyewe inaweza kuonyesha njia, ila kubwa lazima sasa mentality ya wadau wawekezaji ianze kubadilika. Kwa sababu kwa mataifa mengi ambayo yameendelea nimeona wanachokifanya vijana kuna pitching, lakini nimeona Tanzania hapa kuna kipindi niliona Puma walifanya. Lazima sasa haya makampuni yaanze kuona namna gani ambavyo wanaweza wakazitumia hizi idea kuzinunua na kuweza kuwekeza kwazo ili ziweze kuleta tija. Tija kwa taifa kiteknolojia, lakini tija kwa wale vijana waliogundua katika mabadiliko yao kimaisha. Lakini mitandao ya simu inatumia, kuna ideas nyingi unaziona ni vijana wale. Kwa hiyo bado wameendelea kuwepo, ila kikubwa ni namna gani waendelee kuonyeshwa, kuonekana, ili waweze kuwa mfano na kuwatia moyo wale ambao wanaanza kwamba okay, huyu alianza amefikia hapa, maendeleo yake yako hivi. Kwa they need to be documented. They need to be well utilized ili waweze kuonekana kwamba ni wa mfano kwa wengine na wengine waweze kupata moyo wa kuweza kuendeleza vipaji vyao.
Sawa, bado nakusisitiza kuendelea kuwa nasi, lakini pia vile vile uendelee kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram pamoja na Facebook, tunatumia Thinkers TV, Thinkers_TV ili kwenda sawa zaidi. Masaa 24 huko habari tuna kupasha, kwa maana kwenye habari za kimichezo, habari za biashara na uchumi, habari za kijamii, zote huko tunakusogezea karibu. Lakini hapa nikukumbushe naye Bwana Gibson George, miongoni mwa wadau wakubwa wa kimaendeleo.
Tanga na Maendeleo.
Wengi wanasema kijana ni taifa la kesho, na mwanzo hapa nilianza kwamba wengi wao wanasema kijana ni taifa la kesho. Vipi kuhusu taifa la leo linajengwa na nani? Huu msemo ni sawa kwenye kuutumia kwenye mihadhara yetu kwamba kijana ni taifa la kesho?
Mi niseme tu taifa kama taifa, mustakabali wake na msingi wake wa ustawi wake unawategemea watu wazalendo, lakini zaidi vijana wenye ari na wa taifa kweli kweli. Na katika kipindi hiki ambacho tupo katika uchaguzi, ni muda sasa wa vijana kuweza kuamua hatma ya taifa lao, lakini namna gani ambavyo wale ambao wamepata bahati, for those who have got the privilege, aliwahi kusema Mwalimu Nyerere, ya kuweza kupata elimu, ya kuweza kupata uelewa, wawe watumike kuweza kuwaelewesha na wengine namna gani ambavyo taifa letu linatakiwa kuenenda. Lakini si hilo tu, kwa yale ambayo tumekuwa tukiyapigia kelele kwa kipindi kirefu kama taifa, na hasa kuweza kuandaa mazingira mazuri ya taifa hili kuweza kupiga hatua ya kimaendeleo, tunaamini kwa kiasi chake tumeona yakiwa yanafanyika. Kikubwa ni kuongeza ushiriki, kuongeza hamasa, lakini kuendelea kuyasema bila kuogopa. Lakini kikubwa tu ambacho mimi nikisemee tu ambacho nadhani pia kimeendelea kuwepo katika uchaguzi huu ni namna gani ambavyo kijana huyu anaweza kuwa na uchungu na taifa lake, kwa maana ya uzalendo wa rasilimali zake ambazo tumeona kwa muda mrefu zimekuwa zikitumika vibaya sana. Kwa muda mrefu tumeona zikiwa zimegeuka kuwa laana badala ya kuwa baraka kwa Watanzania. Lakini tunamuona Mheshimiwa Magufuli ambaye kwa kipindi hiki ameweza kujibu of course mapigo ya wengi kuhusu hofu tuliyokuwa nayo ya namna gani kama taifa tunaweza kunufaika na rasilimali zetu. Namna gani kama taifa hatuambulii kuyaona tu mashimo ya madini yetu, lakini tunaweza kuiona tija ya madini yetu kwa maendeleo yetu. Leo hii tumeona wazi katika mchakato huu. Leo hii tumeona ujenzi wa ukuta unaozunguka madini yetu ya Tanzanite. Na kilifikia kipindi Kenya ndio wanaongoza kwa kuuza Tanzanite, wakati Tanzanite inatoka Tanzania.
Kabisa. Sisi ya kwetu.
Sasa ni mambo ambayo of course yalikuwa yanaibua hisia na sasa tunaona yanasimamiwa. Kwa hiyo ni muda wa kuweza kuonyesha hisia zetu juu ya haya yanayofanyika katika kulinda rasilimali zetu ili ziweze kutunufaisha, kwa sababu zikitunufaisha, zikilindwa leo zinanufaisha kizazi hiki na kizazi kijacho. Na niseme tu katika hilo kwamba nguvu ambayo imetumika kwa maana ya kutengeneza kamati mbalimbali za kulinda rasilimali zetu, lazima sisi tuendelee kuiunga mkono na kupaza sauti kwamba this is what we wanted, hiki ndicho tulikitaka, na kama ndicho tulikitaka na kinafanyika, basi tuweze kutia pressure na kutia shime ili kiendelee kufanyika kwa maslahi ya taifa letu.
Sawa, umeongelea habari za swala zima la kupiga kura na kiukweli vijana ni wengi kweli kweli. Nilikuwa naangalia ile namba ya vijana ambao wapo kwenye daftari la kudumu kati ya watu milioni 29,100,347 vijana wapo kwa asilimia 60 na kwa hiyo tunaona thamani ya kura ya kijana ambayo itakwenda kubadilisha mambo mengi.
Tanga na Maendeleo.
Tuje kwenye kijana ambao kwenye hii tasnia ya habari. Tumeshuhudia hata wengi wao wakiwa wanaondoka, yani wanaondoka kuhudumu wa Tanzania kwenye swala la kihabari, wanahamia kidogo kwenye siasa. Ukweli wa kwamba wameelewa siasa vizuri ama ni ile hamu ya kutaka kuwahudumia Watanzania kwenye nyanja nyingine, kwenye upande mwingine wa kisiasa ili kuleta maendeleo.
Mimi nadhani siasa ni maisha. Siasa ni mfumo wa maisha ambao unaweza kugusa, unakata cross katika mambo mengi. Kipindi hiki tumeona vijana wengi wamegombea, wadau wengi maarufu wamegombea, wanahabari, wasanii, waigizaji, wachungaji, maaskofu, lakini na kila aina ya Mtanzania. Hii ilikuwa inatufundisha kwamba kila mtu anawiwa ndani yake kisiasa na msukumo huo kwamba mimi naweza kufanya kuhudumu kwa ajili ya wengine, naweza kupaza sauti kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo bado tu ni mfumo tu wa maisha, bado ni kuendelea kuhabarisha watu, japo ni muhimu kuendelea kuyapa pia nguvu mambo mengine huku siasa ikiwa inaendelea kuwepo, lakini huku mambo mengine pia yakiwa yanafanyika. Kwa hiyo hata kubalance kwamba tubalance vipi katika yale ambayo tunaweza kuyafanya, kama ni habari tuendelee kuwa na wanahabari wazuri, kama katika siasa tuendelee kuwa na wanasiasa wazuri. At the end of the day the community inahitaji diversity ya vitu vingi, mchangato wa mambo mengi na uwezo wa aina mbalimbali katika maisha ya kila siku.
Elimu ya mpiga kura kwa kijana kwenye kuihamisha kwenye kikawaida tuipeleke kwenye swala la social media kwa sababu imekuwa ni platform ya kutumika. Unahisi inatumika vyema mitandao ya kijamii kwenye kutoa elimu ya mpiga kura kwa kijana?
Kipindi hiki nadhani kwanza elimu ya mpiga kura inatolewa na nani? Kwa sababu kuna tume yenyewe, lakini pia vyama vya siasa navyo vimekuwa vikifanya civil education kwa wanachama wake na wadau wake,
Na hata wadau binafsi nilikuwa naona wamealikwa kwenye kuomba ile kupata elimu.
kusisitiza. Yes, nadhani kipindi hiki hamasa imekuwa kubwa sana. Na ni kwa sababu ya uwazi ambao umekuwepo kwenye yanayofanyika na jinsi ambavyo serikali imekuwa ikifanya mambo yake kwa maana ya kipindi hiki cha miaka 5. Sasa hiyo ina faida yake kwa maana inaibua mijadala mingi, inaibua criticism na pongezi na uchambuzi. Kwa hiyo kipindi hiki nimeshuhudia mitandao ya kijamii ikiwa imechukua nafasi kubwa sana ya watu kuweza kujipambanua, watu kutoa updates mbalimbali za wagombea wao, watu kuchambua sera, lakini si hilo tu bali kupeana taarifa ya namna ambavyo mwenendo wa vyama vyao na siasa na wagombea wao unavyokwenda. Kwa hiyo kumekuwa kuna mwitikio mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii katika kipindi hiki, lakini hilo linaenda sambamba na Kila chama kujaribu kuhamasisha watu wake kuweza kujitokeza, kuweza kukisupport kwa maana ya kukipigia kura. Lakini si hilo tu, hata tume ya uchaguzi nafikiri tayari wameshazipa kama ni support, kama ni capacity building, taasisi ambazo chache zimechaguliwa kwa ajili ya kwenda pia kwenye jamii mbalimbali kuweza kutoa elimu ya mpiga kura, lakini pia kutoa elimu mbalimbali ya masuala ya kiuchaguzi. Kikubwa tu ambacho naweza nikakisema ni kwamba kuna msemo unasema viongozi wabaya wanaletelezwa na wapiga kura wabaya. Kwa maana wapiga kura wasipojitokeza, ina maana ndipo tunatoa ombwe la viongozi ambao hawafai kuweza kujipenyeza kuchukua mamlaka. Na baadaye tunasema viongozi hawa ni wabaya, lakini kumbe sisi hatukutake initiative, hatukuchukua jitihada ya kwenda kuweza kuwapigia kura. Sasa kipindi hiki hamasa imekuwa kubwa, kwanza kwa maana ya nchi yetu imekwenda kasi kimaendeleo, kwa watu wanataka kuonesha shukrani yao, lakini kuna watu ambao bado wana walakini, ndio maana kampeni zinaendelea, bado tuna kipindi cha mwezi mmoja, lakini pia kuna wengine wana hoja mbadala tofauti na hizo, nao wana wafuasi wao. Kwa hiyo wote hawa wachukue nafasi ya kuendelea kuhamasisha Watanzania, mwisho wa siku wakaamue bila kujali, mimi nadhani bila kujali vyama, waweze kuamua hatma ya nchi yetu, wapi tulipo toka, wapi tulipo na wapi tunatakiwa kwenda.
Hatma ya kuamua nchi yetu, hasa kuangalia wapi tulipotoka, wapi tulipo, wapi tunapokwenda, inahusishwa na wewe ambao unatazama Thinkers TV. Hakikisha tarehe 28 ya mwezi wa 10 2020, mapema kabisa Jumatano, ni siku ambayo hakuna mtu yoyote ataenda kazini, kwa maana ni siku ya free, imetangazwa hivyo na serikali. Kwa hiyo hakikisha unakwenda kupiga kura kumchagua kiongozi ambaye unahisi ni sahihi na anaweza kuleta mabadiliko makubwa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Gibson, nikupe nafasi ya mwisho kuweza kumalizia kwa sababu time nayo si rafiki.
Kubwa tu tuzidi kuijenga nchi yetu. Kila mmoja kwa nafasi yake anao wajibu wa kuonyesha mchango wake katika ujenzi wa taifa letu. Na kila mmoja kwa nafasi yake anao uwezo wa kutoa mawazo na maoni namna gani ambavyo tuenende katika kuweza kufikia malengo katika taifa letu. Lakini kubwa, wote tunalo jukumu la kuweza kumjenga huyu mama Tanzania endelee kunyonyesha vizazi. Lakini si hilo tu, tunalo jukumu la kuendelea kuwa wazalendo kwa taifa letu, kujitoa kwa ajili ya taifa letu na kujitoa kwa ajili ya maendeleo ya ujumla ya jamii zetu na maendeleo ya sisi wenyewe, kwa kufanya kazi kwa bidii na kuweza kuijenga nchi yetu na kujenga jamii yetu kuwa imara na bora zaidi.
Sina la ziada na nimalizie tu kusema kwamba naibu waziri wa maji na msemo ambao unasema kwamba anayelala na mgonjwa ndiye anajua mihemko yake, kwa maana unajua kabisa hali ya mgonjwa ni ipi. Kwa hiyo hata yeye ambao unatazama kupitia kata yako, kupitia jimbo lako, unajua kabisa huyu mgombea kwangu mimi ananifaa, huyu mgombea kwangu mimi hanifai, tu kwa kuangalia sera, lakini hata mabadiliko na mambo ambayo ameyafanya kupitia nafasi ambayo upo wewe. Itoshe kusema asante kwako ambao umepata fursa kutazama Tanga na Maendeleo, na itoshe pia kusema kwako ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, na kwa ambaye pia umeacha comment yako hapo. Tanga na Maendeleo nyingine ni Jumatatu ijayo, na naamini kabisa umefurahi na umefurahika. Nafahamu ya kwamba mafanikio siku zote yanakuja na wivu. Kura kuchukua uamuzi raia faidike, na si kuchukua uamuzi raia teseke. Naitwa Ali Kashmiri, nikutakie siku njema.
Tanga na Maendeleo.